Wa Simba kwa nini navaa nani hizo? Mimi napenda kuambia kwamba namkanyagia jirani. So bure namkanyagia jirani. Sasa ndugu zanguni, hapa tunaweza tukaongea kitu sasa. Nishavaa. Sasa hapo ndio nasema ndio yule. We mchaka unafanya nini huko? Unataka upewe laana? Wenzako sasa hivi hujui wako wapi? Ndugu zangu, Wachaga, tunahesabiwa sasa hivi. Tunatuma mama naye. Mama. Jambo la maiki nishasema maiki nitashika vizuri. Kuna nini tena ambao unanipigia? Umeniambia maiki ya watu nishike vizuri, nimeshika. Haya, kingine nini? Asa ndugu yangu, nalazimisha watu wacheke sasa. Eti cheke, mwambie wacheke kama ukweli uko una perform. Sasa nalazimisha watu wacheke sasa. Kama amani nikitoka na mimi nitafute. Mama nakupigia, nakupigia. Nakupigia. Maana mama mwingine usipozingatia sasa kuonekana kama uko serious, unajua kuumbuka. Nadhani mtu ananipigia unishow afu nasema watu wacheke. Unajua mama, watu wametegemea kwamba mama ndio mtu ambaye anawatetea watoto, anatetea mtoto. Ila sio mamangu mimi. Mamangu mimi kuna siku nimefukuzwa huko na baba napigwa. Nikakimbilia ndani. Nikamwambia mama nifiche. Baba anakuja kunipiga. Mama akaniambia jifiche hapo, jifiche hapo. Nikasema mama si ndio huyu. Nikafichama. Nimejificha, baba anakuja anauliza, Mama Nzala, anko yuko wapi? Nimechanganya majina mawili hapo. Mama Nzala, anko yuko wapi? Ndio mzee majina yake. Mama Nzala, anko yuko wapi? Mama anakwambia mimi sijui. Anko yuko wapi? Baba na nini sijui alipo. Ananiambia jifiche pale hapo, akamwambia baba na nini sijui alipo. Yaani kuna sikia kwamba mama ameshajanicholesha. Kwamba mama ameniambia kwamba hajui nilipo. Kumbe anaonyesha mama baba na nini sijui alipo. Na wewe shangaa kiboko cha mgongoni hapo nasikia baba nani una machale, umemwonaje? Yaani baada ya kunifariji mimi. Hata yote nikasema nani kama mama? Japokuwa nimepigwa sasa nitafanyaje? Sasa hivyo. Alafu baba yangu cha ajabu sasa ni shabiki wa Yanga. Hilo jambo nimepitia sana wakati mgumu nikiwa nyumbani. Nimepitia sana wakati mgumu. Baba yangu shabiki wa Yanga, mimi Simba kama inavyojulikana. Sasa ilikuwa kuna kipindi home Simba ikifungwa na Yanga, mbona utakula mchele mpaka uache? Wali utakula mpaka uache. Sasa mimi nikakuwa napiga mahesabu, sijala wali muda. Mimi ni Simba. Simba tukifungwa nyumbani tutakula wali mpaka basi. Yaani mpaka najikuta naangalia mpira. Nasema, we, kipa alikuwa Nduda. We Nduda unafuata hiyo ukiumia je? Timu ya babako hii. Unafuata hizi ambazo zifuatiki. We Nduda vipi? Mpaka atanigeukia. We si Simba. Najisahau. Ndugu zangu nyinyi hamjui tu. Jambo ninalopitia mimi hamjui. Nyinyi mwache ile chakula kitu chakula. Nyinyi hamjui. Mpaka shaka. We Simba Yanga. Ikatokea ile kesi kampa ngoma. Mbona alijua kama mimi sio Simba? Wanajua mimi Simba ile kwa shangwe niliyopiga. Maana nilikuwa naombea tu goli moja tu. Kesi kampa ngoma, ngoma akaweka ndani. Siku hiyo nyumbani tulikula nyama mpaka tukahisi nyama mboga za majani. Kula kuku mpaka tukahisi mboga za majani. Unawahi kula nyama mpaka ukahisi mboga za majani? Yaani kula kuku mpaka tukaacha. Nikasema safi. Hii huyu ndio mzee sasa. Ila kuna jambo kunihamisha timu alishindwa. Aliniambia Nzala, chagua nyumbani na chagua nyumbani au kuhama Simba. Yaani chagua Simba au nyumbani. Mzee ghafla akaniona niko da. Akaniona niko da, akaniambia au sio? Huko kwa babako kufikia momo au sio? Nikasema mzee, kama ulivyoona. Umeniambia nichague moja. Mimi ningechagua nini? Sasa ndugu zangu, unajua haya mapenzi, hivi mapenzi ndio nini? Mapenzi. Mapenzi kitu gani jamani? Sasa mimi ananiuliza mimi hapana. Mimi nishajisemea mapenzi yakinishinda Naamua zangu kusomea cherehani. Sasa nitafanyaje? Lakini shida tena naamua zangu kwenda kujisomea cherehani safi. Mapenzi yameshinda. Bwana si nafuga sana mbwa. Nilikuwa narudi nyumbani. Narudi nyumbani hapo mbwa si mbwa tunafuga nyingi. Narudi nyumbani nakutana na kaumbwa jirani kanalia. Ni kama kaumbwa vipi? Masi akazoea hivi. Kaenda kai Morris. Morris kaumbwa kananisusia. Kama hii mbwa vipi leo ime shida nini? Narudi nyumbani kumbe kaumbwa kameachika bwana. Kameachika na mbwa kaumbwa kaitu tunaita kaisesi. Kameachika. Sasa kai kaumbwa kana mtindo kila siku, kila siku lazima kaje nyumbani, kila siku. Nashangaa wiki nzima sikaoni. Sasa nini shida? Kumbe naona tu mamake kila siku anazengezengea mamake kila siku. Kwa maongezi ya kumuona tu mamake, yalikuwa maongezi hivi. Sasa sesi. Umemwacha mwenzako. Nategemea ishi. Mwenzako hii siku ya tatu hali. Siku ya tatu hali. Ndugu yako anakula tu vitu ambavyo vinaweza.
I don't know who are you by the way. Who are you by the way? Just come down over there.
We.
Come on.
We.
Zara.
Tumesema tumlishe pombe huyu.
Zamu yako ya kupika, acha ushenzi, twende ukapike kule. Twende ukapike. Niwaambie kitu jamani. Unajua unapoachana na mtu, hebu shirikisha basi hata wazazi wako jamani, ushenzi gani huu? Nimeachana na mwanamke tu leo asubuhi, jioni sinakutana na wazazi wake eti tununulie soda. Wanaomba nunulie soda, nanunulia kama nani, si ushenzi. Zara, njoo njoo, kuna siku kwambie, njoo kwambie.
Dada. Polisi.
Polisi wa nini kwenda?
Polisi.
Kuna issue huku.
Polisi.
Zara,
Kwani mnamruhusuji huyu? Hii show tumeomba waje kama watu kama hawa. Jamani, tuachane na huyu. Hivi jamani.
mamako anakuita uende shule.
Hivi nye, subiri, niache.
Twende ukapige mswaki ndugu yangu, sasa utawaongea nao hujaswaki. Ah, twende basi. Yaani huku watu wanataka kuswaki, eti mswaki.
Wewe.
Wewe mbea wako.
Naomba bodyguard.
Sasa mbona gari la kulinda una hela, Mungu kulipa.
Kameramani, kazi gani nakupa?
Ah, Mungu kulipa umepiga naye tu picha. Sasa ushenzi wewe Nzala bwana wewe. Namna gani tunaheshimiana siku zote Nzala.
Au sio?
Unapiga picha na Mo, yebo yebo moja huna, unasema una hela ya bodyguard. Acha ushenzi.
Hiyo imeniuma sasa, sijui nimesahau wapi yebo.
Njoo, njoo kwambie. Njoo kwambie sasa huku mamako anakuita
Naomba niulize ya mwisho na mimi nimeshaniambia mudi. Hivi jamani, hiyo mishanga tunaipataje? Mimi kila nikijaribu naambiwa sina heshima. Nashangaa vigezo mtoto wa 2000 wa 2000. Nini shida? Nikijaribu kijana, mbona kama una heshima tukutia heshima? Alafu napata story kuambiwa jana yule pale alitafuta. Kwa mimi nimejaribu wizara ile nimeshindikana. Nimeamini uchawi huko.
Yes. Makofi mengi sana kwa Anko Nzala. Anko.
Sio Anko Zala, usiniite hivyo.
Okay, nani?
Niite Anko Zala Mo.
Anko Zala Bongo.
Mo, nani?
Anko Zala Mo.
Mtoto wa kufikia.
Sawa.
Mtoto wa kufikia wa Mo.
Yes, ni mtoto kufikia wa Mo. Sasa ni Mo gani? Tuta nani hapo? Nadhani naona tu mazingira, mnajua tu ni Mo yupi. Na kashati ka mtoto wa Mo kananikumbusha. Kuna dada nioga nampenda. Sasa kila nikikutana naye na shati langu la draft.
Aushaisha, dada yangu aliniulisisha.
Sawa.
Sasa sijajua shida nini.
Sasa makofi mengi sana kwake jamani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umesahau koti.
Niliambiwa kwa Oscar nachekaga. Leo sijajua nini shida. Oscar kaniandika sasa. Maana niambiwa nachekaga leo nimeshangaa umenuna. Ndugu yangu bana sasa mpaka koti. Wewe shika na maiki.
Sawa, asante.
Tukutane kesho Simba. Tafanyaje?
Ndio hivyo. Hii kazi bana.